Swali moja. Iliitwa MOTRA kutokana na jina Modern and Traditional Music. Kwa hivyo tuna play manyimbo za kiasili na manyimbo za kisasa.
Our focus is not just in Kenya. Tunataka kwenda the international.
Sitaki kuzizungumza sana zile siku ambazo ni siku wanakuja jisikii hivi.
Hiyo mziki itakufanya usikie pia unataka kucheza, na kutransform moods na change, unasikia uko one with the beat.
Tunaweza penda sana kufanya kazi na Elani.
Yupo, lakini akichelewa sana ajue kuna
Hakuna bado. Bado. Muziki tu sahi.
Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene.
Naam, wapo wasanii wengi wameweza kuzungumza kuhusu umuhimu wa mziki wa kiasili. Mmoja wapo ni marehemu Robert Nesta Marley, alisema mziki japo kutandike uweze kusikia uchungu. Na mwingine ni pia ni marehemu anajulikana kama Remmy Ongala, alikuwa anasema mziki asili yake ipi. Lakini leo kwa mara ya kwanza tangia nianze kufanya wanahabari sijapata mtihani mgumu kama huwa kuweza kufanya kazi katikati ya mabinti warembo zaidi almaarufu kama MOTRA ambao wanapiga miziki ya kiasili. Sema kitu ndio mwanzo mkoko na maua, usiandike na mate, wino upo. Tuanze mmoja baada ya mwingine. Mambo vipi lakini?
Poa sana.
Mmenipa kazi. Lakini labda pia naweza kujitambulisha majina yako na ala ya muziki unayocheza.
Watu wananitambua kama Vikafi na tunacheza sisi wote percussions. Personally nacheza jembe, nacheza dundu, nacheza bunde, zote nacheza.
Hiyo inaitwa dundu na hilo ni jembe. Sema kitu.
Tatiana Atiang, percussionist.
Zote unacheza pia?
Yes.
Sharon Ocheng, nacheza zote.
Naam, naitwa Latifa Njeri, pia mimi nacheza zote.
Kila mtu hapa anacheza zote.
Naitwa Beatrice Wangui, I'm a percussionist.
Wangeshi Kamau, sisi wote nadhani tumefunzwa kucheza drum zote isipokuwa mimi sichezi set, drum set.
Naitwa Ann Mwende, cheza percussion zote.
Naitwa Masi Kalondu, drum set, percussion zote.
Na tukianza na wewe labda pengine Masi, tuambie mbona bendi ikaitwa MOTRA?
Iliitwa MOTRA kutokana na jina Modern and Traditional Music. Kwa hivyo tuna play manyimbo za kiasili na manyimbo za kisasa.
Na ilikuwaje mpaka mkaja pamoja kutengeneza kikosi cha MOTRA?
Ilianza na Mathayo, Rabala, Mobutu na Kasiva. Au ni mapercussionist wanacheza internationally na pia huku, alafu wakaamua kuanzisha kufunza wanawake, so kukakuwa na Mwende, wakaenda wakielezana kama wanataka kujua drum, karibu tu join alafu tuwafunze.
Sasa ukiangalia ni kwamba mabinti warembo sana tena sana, mwanzo nawapa kongole Mungu na mumpe kongole Mungu maana ameumba vizuri sana. Na ikija katika masuala ya kuweza kupiga hii miziki, ni mlikuwa mnapenda tangia utotoni ama ndio nafasi iliweza kujitokeza katika maisha?
Aya, kwa binafsi yangu mimi mwenyewe nimependa muziki kutoka nikiwa mdogo. Alafu kuna vyombo vingine zenye ni vyenye nimejaribu kucheza. Kwa hivyo kwangu sio mwanzo kujihusisha na muziki. Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio ulianza hii safari ama wewe ulikuja kukuta nani katika hao walio hapa?
Well, nilikuwa katika kikundi cha kwanza kujihusisha na MOTRA na kufunzwa na wenye wametutangulia, lakini sio mimi haswa wa kwanza.
Kwa katika hiki kikosi nani alikuwa ambaye nyinyi mlikuja na mkamuona yeye akiwa anaendelea na muziki hapa ama nyote ni wageni?
Sote ni wageni. Sasa wenye tunaweza sema tulipata ni wenye wanatumenta.
Ni muziki mnasema wa kisasa na wa kizamani, sio?
Ndio.
Lakini wengi bendi nyingi sasa hivi ni muziki wa kisasa. Mbona nyinyi mkajaribu kuchanganya?
zamani na wa kisasa?
Mwanzo kabisa, katika wakati huu kuna unapata kuwa watu wengi wanajihusisha na mziki wa kisasa, wanasahau tamaduni zao, wanasahau mila zao. Sisi kama wasichana tumechukua juhudi ya kuhamasisha wanawake wenzetu ku embrace culture na traditions, pia ku break norms kuwa wasichana hawafai kucheza ngoma kama hizi, kwa sababu sisi pekee yetu ndio utapata tunacheza hizi ngoma. Tunataka kubaki na hiyo utamaduni na culture amongst ourselves other than kudepend on unapata mwanamuziki kutoka Amerika amekuja, tunaenda tunajaza studio, lakini wanamuziki wa hapa hapa tu wakiwa na show hatuwezi enda. Hata watu wakienda hawataki kulipa, wanataka show za bure. But tunataka watu embrace embrace utamaduni.
Tamaduni wao. Na labda sasa wewe kama binti unapokuwa unasema unakuja mazoezi, labda pengine una ndugu zako wa kiume, wazazi wako wanakuchukuliaje?
Yeah. Mimi naenda kupiga mimi nimeanza kucheza muziki nikiwa mdogo.
Alafu unawaambia naenda kupiga ngoma.
Kwa hivyo wazazi wangu already wananisupport, wananipa hiyo motisha ya kucheza. Na wana at first hawakuwa wanataka kwa sababu wako very not sure about mimi kama mwanamke kucheza ngoma. Sa wakati waliponiona mara ya kwanza walifurahi sana. Walifurahi na wakaona ni kitu kinaweza hata binafsisha society as a whole. Sa
Wakakwambia endelea na muziki. Ni mabinti, tukizungumza na gwiji nimemwona kupiga kule na vigongo nikajua yes, moto wako kuotea mbali. Ni mabinti peke yake wanaruhusiwa hapa ama mwanamume akija kama mimi nikiwa na kipawa na nimependa kufanya kazi na nyinyi, mtaweza kuniruhusu nikae katika hicho kikosi cha MOTRA ama hapa ni jinsia ya kike peke yake?
MOTRA nafikiri walikuwa wanapanga ikue a women group. So hata wale wanafunza wengine wao ni wanaume those wenye wanatumenta, but hawakuji kucheza na sisi, wanatufundisha tu alafu wanatuinua then wanawake ni it's like a girls thing.
Only.
Yeah.
Even if kuna talent ya wanaume hamtaki katika MOTRA.
Ndio nasema iko hata saa hii, lakini wanatufundisha tu, they are not hawajoin in ati kucheza na sisi.
Na target yenu ni gani sasa hivi? Labda pengine mmesema mmeanza Novemba mwaka umeweza kupita.
Yeah.
Malengo yenu ni nini hapa nchini Kenya? Mnataka kuweza kuipeleka MOTRA wapi?
Tunataka iende mbali, tuko na lot of practice yenye tunafanya. We want to do as many shows as possible in Kenya na pia tuweze ku go to other counties zenye ziko Kenya and even internationally. So our focus is not just in Kenya. Tunataka kwenda the international tupeleke our culture in Kenya because the Kenyan culture is rich. Ni vile tu watu hawataki wanasikia shy kui bring out. So sisi tuko brave kuitoa and we think it's rich and it's something that watu wanaweza like hata huko nje.
Nasikia kuna mabinti wakati mwingine wao mna mamood, maitwa mamood swing sana, sio? Sasa mfano wawili wanazo, mwasaidiana vipi katika hii bendi? Ni siku hakuna mazoezi ama?
Kama wakati hivi tumekaa, tumelearniana, tumejuana, tumezoeana. Kwa hivyo kama mtu mmoja hayuko, we hold the house.
Lakini kuna zile siku tu ambazo, kuna zile siku ambazo binti tu huamka. Si unajua zile siku ambazo ni siku. Sitaki kuzizungumza sana, zile siku ambazo ni siku amekuja ajisikii sikii hivi. Mazoezi yanafanyika ama mna postpone?
Unajua mtu akija hapo, hata akiwa na mood zake, ukija hapo usikie muziki, itakufanya usikie pia wewe unataka kucheza, inakutransform moods na change, unasikia uko one with the beat.
Okay. Maana mimi nimebahatika kufanya kazi na watayarishi wa kike.
Naam.
Na saa nyingine sisi tunaahirisha kama ni hizo siku, maana anabadilika, anakuwa mkali, anakuwa nini, so tunaahirisha.
Hatuwezi airisha manake tuko wengi, we just hold the fort down. Wenzetu huwa mara mingi huwa hatukosani kwa manake we know this is a professional thing. Tunafanya kazi na tunahakikisha kuwa hatuchezi na kazi.
Na labda pengine kama kuna mtu anatizama na angependa kuweza kusaidia MOTRA, ni kitu gani anaweza kuwafanyia mkasema atakuwa ameweza kuipiga hii bendi jeki na misukuma mbele zaidi?
Kusaidia yani,
Ni nini kile ambacho mngependa kama kuna Mkenya ambaye anapenda hii kezi aweze kuwafanyia?
wajua hatufanyi tu live shows peke yake, pia in the long run tunataka kufanya kufunzana like other Women who want to join the group, we can teach, and also in future we plan to record with other artists. Kwa hivyo kama kuna mtu ako hapo nje anatutafuta, tuko hapa, tuko tayari kufanya kazi na wewe. Na pia tuko tayari kufanya show kila mahali kama mwenzetu alivyosema, we want to go outside the county, outside the country too. Kwa hivyo hivyo ndo naweza sema.
Na bendi yenu inapigwa, nimesikia kuna chakacha mmeweza kucheza, lakini hakuna waimbaji. Hiyo chakacha naenda vizuri na waimbaji. Hamfikirii kupata mtu atakayeimba siku za usoni? Ama hii ni ala za muziki tu alafu watu wanakwenda nyumbani?
Hapana, kuna watu wana vipaji vya kuimba kama dada wetu Vikafi, kuna Wangechi pia na Beatrice, kuna pia Mwende, na sisi wengine tunafuatilia nyuma.
Kama nani? Sasa wewe kama binti, kuna mabinti wengi wale ambao labda wakiwaona mnafanya mambo kama watafikiria labda hamjui mnatafuta nini, na kuna wengi ambao wanapotea njia labda kwa madawa na vitu vingine kama hivyo. Wewe umefaidika vipi tangia ujiunge na MOTRA kama msichana katika maisha yako?
Nimefaidika sana kwa sababu nikija hapa tunakuja kujengana. Na pia kile ambacho tunajifunza hapa tunapeleka huko nje, na pia tunakubali wasichana wengine wakuje wajiunge nasi. Ndio.
Kwa hicho ndio umeweza kufaidika zaidi.
Ndio.
Na ushauri wako kwa mabinti ni gani wale ambao wanatizama?
Kama kuna binti yeyote ana kipaji chochote cha muziki, lazima aamke, ajikaze, ajitahidi na afanye kile anachoweza kufanya.
Ushauri mzuri kabisa. Na kuna mmoja ambaye hakuwa tukicheza hii muziki. Inasemekana yeye ndiye uchelewa chelewa sana. Huwa anaonekana huwa anawaangusha.
Hapana. Mi ndio kuja.
Mkienda kwa bendi huwa anawaangusha angusha kwa gig, si ndio?
Okay, good.
Ama ni leo peke yake?
No.
Oh, walikuwa na mtihani.
Yes.
Vizuri sana. Pia inaonyesha kwamba mnafanya muziki na pia bado mnafuatilia elimu, sio? Nataka unisaidie maana hiyo ndio umetoka shule. Ili mtu kuweza kuipata MOTRA ije itumbuize mahali fulani, anahitaji kufanya nini na nini? Mfano mimi niko na gig, nimeamua nahitaji MOTRA. Na wapata wapi? Nahitajika kufanya kitu gani ili niweze kupata nyinyi nipe burudani?
Kuna Facebook page ya MOTRA Music. Hapo utapata information yote yenye unataka juu ya MOTRA. Na pia kuna, kama unaweza andika tu namba za akina, mtaziweka tu hapa.
Tutazipitisha chini ya runinga tukiendelea,
Yes, ya Mobutu. He's like the main, so he'll help you through it. Yes.
Kwa hiyo wewe umejiunga hii bendi kwa sababu unapenda muziki.
Naam, iliniita tu. Iliniita kusema kweli.
Kwa hiyo muziki unaweza kukuita. Na unatoka maeneo gani ya mwa Kenya? Nyinyi mnatoka eneo moja mwa Kenya ama ni watu kutoka jamii tofauti tofauti?
Like mimi niko hapo kwa boda ya Kenya na Uganda.
Kwa hiyo wewe pia unajaribu kutafuta mila za kule kuweza kuleta katika muziki.
Naam, naweza ongea Kiingereza?
Ongea Kiingereza tu, maana tunajua watu wa huko ndio shida wale wanaongea Kiingereza.
Ah, okay, ni ngumu. Yes, the African culture has been degraded, I'd say, because of the westernization. So many people, especially my age or youth, they embrace the Western one, forgetting this one. And this one is so powerful, and it brings the African culture is just beautiful. So yeah, I really want to embrace it.
Kwa hiyo Kizungu ni ukweli kwamba nyinyi yani tuko kwa damu kabisa.
Kiswahili iko kwa damu.
Unajua mimi hufikiria labda tunawachosha tu tukisema tuko kwa damu.
Hapana, iko kwa Kiswahili ni ngumu sana.
Sana sana. Sema kitu twende kwa, na sijui kama atatuimbia. Unasema kama ni mwimbaji. Si unaweza kutuimbia tuweze kuangalia kipawa cha kuimba.
Actually, I'm a spoken word artist. So,
Unaweza kutufanyia pia spoken word. Tuweze kuona talent.
well, I'm V. I'm here to do what I think I do best. I flow, flow less, my attention to flow less, and Christ together focus, because he's my master and I'm his poetry. Songstress, so poetry, flowetry, I flow it into my almighty.
Wow. Kwa ni mtu unayependa mashairi sana. Unaandika ama unaandikiwa?
And Nandika.
Unaandika mwenyewe.
Yeah.
Kiingereza peke yake.
Yeah.
Na mbona hujaandikia band shairi wakalibadilisha kwa wimbo?
Tunapanga hiyo. Yeah, in future. Actually, currently tuna work on doing different things. We are diverse. We are trying every creative thing ile inakuja, tuna embrace.
Hichi kikundi kinasema katika kama kuna mtu ambaye anaongea sana na si maneno yake ni wewe. Kwa nini?
Hivyo ndo nimesikia.
Unadhani kwa nini wanasema kwamba wewe ndio unaongea sana?
Mi hukuwa na psych sana.
Aha.
Yeah. Ndio maana.
Kwa hiyo ni cycle nadhani ndio imefanya.
Mi hukuwa na psych, so mi huongea.
Ni mwanamuziki gani mnadhani kwamba ingekuwa kama nyinyi mngeweza kupewa nafasi ya kufanya naye kazi Kenya, mngeridhika zaidi? Either bandi ama mwanamuziki. Ni yupi mngependa kufanya naye kazi?
One of them tunaangalia, tunatarajia ku work now in future ni Sauti Sol. Yeah, that is given to everyone. Yeah.
Kwa hiyo sio maoni yako, ni maoni ya mwapenda muziki wao ama mwapenda wanaoimba muziki?
Yeah. Tunapenda mziki wao. Tunapenda mziki wao.
Na mshawahi kuzungumza nao kuhusu masuala ya kuweza kufanya muziki ama ni ndoto mko nayo kwamba ikitokea?
Ni ndoto tuko nayo bado.
Kwa hiyo hamjawahi. Wao ni mashabiki sana, nilikuwa nao weekend kama 3 zilizopita katika kipindi hiki hiki. Wape ujumbe. Zungumza nao, wanakutizama, ungependa Sauti Sol wafanye nini?
Sauti Sol tungependa sana mkuje muangalie project yetu ya MOTRA. It's very creative and we also know that nyinyi pia you are creative and you like unique things, and this is such a unique project. We can't let you down. Yeah, we can't.
Sasa nafikiri BN, Savara na Chimano wameweza kusikia kwamba mabinti wanahitaji ushirikiano wasonge mbele zaidi. Lakini kuna wanawake watasikiza hii interview alafu watakasirika, wajua. Acha niwaambie ukweli, watasema labda wanawake wapendane. Yaani hamna mwanamke Kenya angependa kufanya naye kazi?
Mwanamke?
Kenya, msanii. Maana mkisema sasa ni mkinyamaza ukweli, alafu watu watakwenda kwa Twitter waseme hakuna mwanamke mnamfagilia. Na kama yuko msilazimishe, kama hakuna hakuna, sio?
Kuna kadhaa tunaweza taka kufanya projects na watu wengi. Sauti Sol ilikuwa mmoja wale tunaweza taka kufanya kazi nao. Tunaweza taka kufanya na wengi, akina Carola Temi wako na mziki mzuri, akina Sage, akina Suzanna Owiyo, tunaweza taka kufanya nao, wako na mziki mzuri sana.
Lakini wasanii wa kizazi kipya, unajua kuna mabinti wasanii wa kizazi kipya hawa. Hamna hapo mmoja ambaye mngeweza kufanya naye job?
Tunaweza penda sana kufanya kazi na Elani.
Nelani.
Yeah.
Sasa kawaida yangu mimi nikienda na kabla tuweze kumalizia mahojiano, mwanzo nimefurahi sana kupata fursa ya kipekee. Nafikiri ndio bandi ya kwanza nchini Kenya, sio?
Ndio.
Inayocheza ya wanawake, inayocheza muziki ya kiasili.
Ndio.
Ya kipekee yake.
Yeah.
Acha niwape kongole sana. Kongole na Mungu awazidishie muweze kusonga mbele zaidi.
Amen.
Lakini unajua kawaida kitu kizuri huwa kinavutia vitu vizuri, sio?
Amen.
Nimeona labda mmoja tu. Umesema jina lako unaitwa? Mwendeni, nimeona tu wewe peke yako ndio ambaye uko na pete. Labda ukinisaidia na pia wewe uko na pete. Wengine hapa Naja huko, naja pole pole. Nitaanzia hapa. Nitaanzia hapa mwende.
Kwake.
Ni madoido ama yupo?
Yupo na pia ni madoido. Hajanipa yake, lakini madoido for sasa.
Aha. Kwa haja kukupa, lakini hizo ni zako mwenyewe.
Hizi ni zangu mimi mwenyewe.
Lakini yupo.
Yupo.
Okay.
Na nampenda pia.
Na kama kuna shabiki ambaye atakuwa ameweza kuvutiwa ajue yupo.
Yupo, lakini akichelewa sana ajue kuna.
Kwani kwamba hujampa 100% nafasi.
Nimempa kabisa asilimia na moja na moja.
Lakini umesema akichelewa.
Asichelewe sana, nishamwambia.
Aha. Na labda Mwende kuweza kunisaidia, maana kajua wanawake wengi wajua nyinyi ndio vioo wa jamii na watu wanawatizama.
Nazeeka. Ndio. Ndio.
Na hili swali nitauliza kila mtu watu waweze kujua njia ambayo binti hupitia.
Ndio.
Huyu ndio wa kwanza, huyu ambaye sitaki mtaje jina ndio wa kwanza maishani mwako ama
La, si wa kwanza.
sio wa kwanza? Wangapi? Fanya hesabu ya haraka haraka.
Sitahesabu. Sitahesabu, lakini si wa kwanza.
Sio wa kwanza.
Si wa kwanza.
Lakini huyu ndio ambaye kitu gani umejifunza na wale wengine waliokuwepo?
Huyu ndio yule nataka
Unaweza kuwashauri mabinti wanaotizama Motra.
they don't take me for who I am. They want me to conform to be someone else that I'm not.
Aha.
The person I am with took me for who I am. Vile niko, nikimwambia kuja hapa anacheza hii, hana shughuli ati umeenda sijui wapi kutafanya. Anajua niko hapa na hii ndio kitu nafanya. Anani trust. Hivyo tu vile mimi niko, mimi ni saizi miaka 2.
Umekaa muda gani? Miaka 2 nimetoboa.
Miaka 2.
Umepiga hatua. Kwani kwamba mafunzo ni kwamba mtu amkubali mtu jinsi alivyo, sio?
Jinsi alivyo.
Nipeleke kwa mtu wa kupiga. Sioni kitu.
Hakuna bado.
Bado bado kabisa.
Bado.
Kwa hiyo ni muziki tu.
Muziki tu sahi.
Kwa hiyo anayetizama unamwambiaje?
Angoje. Akuwe patient, yeah.
Angalia. Patient.
Yeah.
Ni kitu gani unaangalia kwa kama kuna mtu ambaye ameweza labda angependa kuweza kuwa yeye kesho awe shabiki wa kila siku kwa sababu yako wewe? Ushauri kwa mabinti wengine, ni vitu gani unaangalia kwa mtu mpaka useme kwamba huyu anaweza kuwa rafiki yangu? Vitu gani viwili unaangalia?
First thing, mpaka kuwe God fearing. Mtu ameokoka. Yeah, mtu ana sio kwenda kanisa na sio mtu tu anasema ameokoka, but mtu
Napenda Mungu.
mimi hiyo ni first priority. Na hizo character zingine, mtu ako na vision. Unajua unaweza kuona pesa sahi lakini uko na vision, so mnaweza grow.
Sema. Pole pole.
So ukiwa na vision uko na so much.
Asante sana. Sijui kama kuna mtu anawafundisha kujibu haya maswali, lakini najua hili swali nikilileta hapa itakuwa rahisi kujibiwa, maanake sura zao zinaonyesha kwamba washajitayarisha na majibu. Lakini saidie tuweze kupitisha, muweze kunisaidia. Umuhimu ni kwamba wanawake wengi, ukiangalia siku hizi statistics ni kwamba wanawake wengi wachache wanajisaidia, wengine wameweza kupotea njia. Nimefurahi sana kuweza kuona nyinyi mmekuja pamoja kuweza kusukuma mziki mbele. Lakini ujue chuki ikiingia katika hii band itaanguka. Na wakati mwingine chuki inaletwa na umaarufu, pesa na wanaume. Tuambiane ukweli. Umaarufu, pesa na wanaume. Mmejipanga vipi kuweza kukabiliana? Maanake mnavyoanza kwenda mbele mtasifika sana, ama yule wake hajavutiwe na wewe, kesho bendi imeanguka. Huwa mnashauriana vipi?
Ni kweli kenye unasema ni kitu tumeona na wenye wametangulia kwenye muziki kabla yetu. Lakini sisi tukiwa hapa, hata tukicheza muziki, tunajengana hata kimawaidha, hata kwenye vitu ambavyo sio ambavyo havihusiki na muziki. So hata tunaambiana tu ni muhimu kuwa down to earth, kuwa hata tukicheza, tukiendelea hata kujulikana, kusifiwa na nini, ni muhimu kutojisahau na kukumbuka mahali tumetoka. So hiyo ni kitu huwa tunasema over and over, ndio tusipotee.
Asili haipotei.
Ndio.
Ukisahau ulikotoka utapotea njia. Kwa hiyo mnasaidiana na mnakuwa na undugu na urafiki.
Kweli, ni kweli. Ni kweli.
Katika wewe umeniambia kwamba wewe unapenda kuongea sana. Na lakini sijui nikuulize hili swali nitakaweza kuuliza.
Wacha kwanza niseme answer zingine zenye haujauliza mimi.
Alikuwa ready.
Because nilikuwa ready.
Ndio maana kwa nataka kuruka hilo swali.
Kwanza mwanzo niseme nimeolewa na niko na mtoto na mi ni mwimbaji wa bendi inaitwa Samawati Band. Ulikuwa umeuliza kama kuna artist wana work nao, and actually Samawati Band watakuwa nao this coming Sunday at Utalii Hotel. So tutakuwa tunaimba nao, so hata mnaweza kuja kutuwatch huko live.
So tuoneshe basi ndio ili tuje tuone kenye mnafanya, unaweza kutuimbia kiasi ndio tujue kwa nini tutoke tuje tuweze kuangalia muziki.
Song gani?
Wewe utachagua ile unaipenda zaidi.
Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, ngona ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa cinjetereire.
Sema kitu kongole sana. Kumbe mnaweza. Nataka nipate ushauri hapo kwa serikali tufunge mchezo ili niweze kuachia muendelee na muziki. Tunaenda katika kipindi cha kampeni na nyinyi pia mna mitazamo mizuri, sio mna vision za zenu na za nchi. Unaweza kumpa ujumbe gani rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta hivi sasa?
Rais mwenyewe.
Rais mwenye Uhuru, unaweza kumwambiaje?
Naweza sema kwa the steps zenye tuna make in building the music industry in Kenya, we need to support our artists. Hata hiyo nini ilikuwa juzi, hiyo issue ilikuwa juzi na MCSK. We don't want such occurrences again. Kwa hivyo in line with Vision 2030, tunafaa kuwa tume raise our music industry to a status that like for example, ukisikiza radio stations za Kenya mostly zina play ngoma za other countries na zina play ngoma za western.
Sasa natuambia sisi, unajua pia mimi nakuwa kwa radio kila siku kwa pia.
Ndio pia nyinyi na mna pia mkitutaka kwenye kampeni tuko.
Mko tayari kuweza kuimbia kampeni? Oh, sema kitu. Kwa wale viongozi ambao wako bungeni, Senate na bunge letu la kitaifa, ni nani handsome? Wewe. Bunge la Kenya from Senate na Ni nani unadhani kwamba kidogo good looking?
We, wako kadhaa.
Nani yule unaweza kutuambia, ukaniambia Rashid huyu kidogo anakaa na muonekano?
Brian Weke.
Wanawake, rangi, kumbe unaangalia rangi sana.
Naam. Si rangi pia roho. Roho pia.
Ai, sisemi kitu. Na tukimalizia, mimi nafurahi sana kwa ninapozungumza kwamba wewe unafuatilia wasanii wa Kenya wote wale ambao wapo.
Yes.
Nani unadhani una crush naye Kenya?
Hi.
Ile tu unamwangalia ukasema huyu jamaa acha tu.
Aki sasa kama na watch. Oh, hiyo ni pressure.
Kama na wote sasa.
Guy. Hiyo ni pressure rising. Alafu labda pia mamangu atakuwa tunaona pamoja. So, swali.
Basi tu describe tu, atutaje jina, tutajua tu anaimba mziki gani, ni anaimba hip hop, anaimba love song, ni band,
Mkenya anaimba gospel lakini hajulikani sana, lakini anakuja.
gospel Kenya. Kuja.
Alafu pia yeye hudrum kwa band ingine.
Aha.
I hope anajijua. Alafu anavutia sana.
Umbile lake ikoje?
Ni mdark?
Nywele ndefu, fupi, mrefu, mfupi, amekata nywele alafu yeye mwenyewe.
Hapana, amekata nywele. Ni mrefu wangu, alafu anavaa miwani, alafu mwili, umjui.
No, ni kama nishamjua, si nimtaje jina.
Hata usimtaje. Naam.
Na umeweza kusikia kwamba ndio bandi ya kipekee. Nafikiri sio nchini Kenya peke yake. Labda tunaweza jaribu pia na mataifa mengine jirani, kwamba imeweza kuchanganya uzamani na usasa. Wanajiita Motra.
Naam.
Motra. Wanasema kwamba ni modern tradition, changanya. Wanapiga miziki ya kiasili. Mimi wameweza kunipa majina sijaelewa, maana mimi nikisoma shule sikuwahi kusikia kama kuna ngoma inaitwa jembe. Si ndio?
Naam.
Sikuwahi kufundishwa jembe mimi nikiwa shule, lakini nyinyi mmeniambia kuna ngoma inaitwa jembe. Hii nyingine inaitwa
Bonde.
bundi. Ni majina yenu mmebuni ama ni ukweli tulifundishwa?
Ni ukweli.
Ile music primary tulifundishwa kuna jembe wewe? Hai.
Labda ulijua percussion.
Tukusema ilikuwa uko simakiniki darasani ama ni vipi, lakini haya, hapa kuna jembe na kuna hiyo ndio imenifurahisha, ati inaitwa
Dum.
sisemi kitu, na kila sababu ya kuweza kuwatembelea katika mitandao ya kijamii. Mmesema Facebook page ni
MOTRA Music.
MOTRA Music, Instagram pia mnaweka picha Motra zenu ama pia za mashabiki, ili ndio ya kwanza iwe yangu leo, kutoka waweze kuona katika Instagram ya Motra muweze kuona ni kwamba, lakini utaweza kuwapata Jumamosi hii katika kipindi hiki cha swali moja.
Naam.
Umeweza kuridhika zaidi. Mimi nimefurahi sana kwa mwelekezi wetu kuweza kunileta mahali kama hapa, maanake mtoto wa kike ameweza kudharauliwa miaka mingi sana. Mtoto wa kike ameweza kuonekana kwamba hana mwelekeo, na wengi wakileta pamoja jamii pia inawatenga kwa kiasi fulani, lakini wameweza kudhihirishia kwamba uke ni jinsia tu, lakini tuna wengine wanaweza kufanya hata kushinda sisi wanaume. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.